Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ni wazi kabisa kwamba mafungamano ya kijamii na kiuchumi kati ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda yamekuwepo enzi na enzi. Hata kabla ya ukoloni mkongwe, mafungamano haya yamekuwepo. Kiuhalisia sisi ni ndugu wa damu. Hata lugha, tamaduni na mila zetu ni ushahidi tosha wa ukweli huu. Kwa bahati mbaya, kuna watu walikuja kutoka nje ya bara letu la Afrika wakaweka mipaka kati ya jamii zetu, lakini kwa namna yoyote ile mipaka hii haiwezi kututenganisha au kuondoa undugu wetu. Tutaendelea kuwa kitu kimoja na kutembea pamoja katika shughuli za maendeleo ya nchi zetu mbili. Leo asubuhi nilizungumza neno moja, kuniga. Mheshimiwa Rais akaniuliza, kuniga maana yake unakwama au nyama au ugali au kuniga? Sema ndio hiyo hiyo. Anasema na sisi kwetu kuniga. Nikasema hii ndiyo inavyoonyesha ni kwa namna gani sisi Watanzania na Waganda tuko pamoja. Mahusiano yetu yaimarishwa zaidi baada ya kurejea tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Zikiwa miongoni mwa waanzilishi wa jumuiya mpya ya Afrika Mashariki, nchi zetu zimekuwa na dhamira ya dhati na zimeendelea kuweka jitihada kubwa kuelekea mtangamano wa kikanda ambapo msingi wake ni watu na nguvu ya soko. Ushirikiano wetu wa karibu upo pia katika jumuiya zingine za kikanda na kimataifa kama vile Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Mataifa. Na katika jumuiya hizi zote mara nyingi tumekuwa na misimamo ya pamoja na tumeshikamana kwenye masuala mbalimbali sisi Waganda na Watanzania. Hivyo ni jukumu letu sasa kutumia mafungamano haya na mahusiano yetu ya kihistoria, kidiplomasia na kindugu ili kusukuma ajenda yetu ya maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi ya nchi zetu mbili. Mataifa yetu yanazo rasilimali za kutosha kabisa kuleta maendeleo, hususan watu wetu na mali asili zetu. Tunazo fursa za kukuza uchumi katika sekta zote ikiwemo utalii, madini, kilimo, mifugo, uvuvi, gesi, mafuta na muhimu zaidi kwa sasa ni sekta ya bidhaa za viwandani, yani manufacturing sectors. Hata hivyo, kiwango cha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu bado ni kidogo sana, pamoja na kuwepo kwa ongezeko katika miaka ya karibuni. Baadhi ya takwimu zinaweza kuthibitisha ukweli huu. Mathalan, mwaka jana 2018, thamani ya biashara kati ya Tanzania na Uganda ilikuwa shilingi bilioni 388.5 tu. Ingawa kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 207 ukilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ilikuwa shilingi bilioni 116.7. Bado ni kidogo sana ikilinganishwa na fursa zilizopo katika nchi zetu mbili. Aidha, kwa kuangalia idadi ya miradi ya uwekezaji, Uganda inayo miradi 22 tu nchini Tanzania yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 inayotoa fursa ya ajira ya watu 2230 tu. Zaidi ya hapo, kiwango cha mizigo ya Uganda inayoingizwa kupitia bandari ya Dar es Salaam ni kidogo sana. Mathalani, mwaka 2017 na 18 zilipita tani 167,000 tu, kati ya jumla ya tani milioni 7.1 za bidhaa zinazoingizwa Uganda. Milioni 7.1 ya bidhaa, lakini zilizopitia Tanzania ni tani 167,000. Hiki ni kiwango kidogo sana. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kwa kuzingatia takwimu hizi chache, swali la kujiuliza ni kwa nini kiwango cha biashara na uwekezaji kimeendelea kuwa chini pamoja na fursa nyingi zilizopo katika nchi zetu mbili? Why? Kwa nini kiwango hiki kiko chini? Kwa mfano, nimetaja makampuni yaliyosajiliwa hapa ya Uganda ni 22, wakati makampuni yaliyosajiliwa hapa ya Kenya ni 504. Kwa nini Uganda na Tanzania kiwango cha biashara kiko chini? Majibu ya swali hili yanaweza yasiwe rahisi au ya moja kwa moja. Nimefurahi sana mwakilishi wa wafanyabiashara statement yake ya mwisho hapa kwamba tusije tukawa tunaishia na kufanya makongamano tu na kukutana alafu no action at the end. Nimemfurahia kweli. Ni bahati mbaya huyo mama yuko Uganda. Angekuwa Tanzania ningemfikiria fikiria. Ningemfikiria fikiria kumtafutia kazi. Unajua sasa. Lakini huu ndio ukweli. Haya ndiyo maswali ya msingi sisi wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Uganda tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo maswali ya msingi ambapo sisi watendaji wa serikali tulioko Tanzania na watendaji wa serikali walioko Uganda tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo maswali ya msingi sisi marais, mimi pamoja na mzee wangu Mzee Yoweri Kaguta Museveni, tunatakiwa tujiulize kwa nini biashara ya Tanzania na Uganda iko chini. Mimi nina matumaini makubwa katika mikutano hii ya wafanyabiashara, ya kukutana wafanyabiashara wa Tanzania na wenzao wa Uganda, tutapata majibu kutokana na masuala haya ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi. Baada ya kutambua changamoto hizi na zingine nyingi ambazo sijazitaja, jitihada mbalimbali zimechukuliwa na nyingine zinaendelea kuchukuliwa. Lengo lilikuwa ni kuondoa kabisa vikwazo na kujenga mazingira mwafaka kwa ajili ya biashara na uwekezaji, sio tu kati ya nchi zetu mbili, lakini pia ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Moja ya jitihada kubwa ambazo ningependa nizitaje hapa ndugu zangu zilizochukuliwa ni kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ambapo miradi mingi inatekelezwa na mingine imekamilika. Baadhi ya miradi hii ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kwa gharama ya zaidi ya trilioni 1, ukarabati wa reli ya kati na ununuzi wa vichwa na mabehewa mapya ya treni. Kazi hii tumeifanya. Na takriban miaka miwili iliyopita, kwa kushauriana na kushirikiana na kaka yangu Mzee Museveni, tumefufua vivuko treni kati ya Mwanza na Port Bell kupitia Ziwa Victoria. Hata hivyo, kama nilivyosema hapo awali, bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuongeza ufanisi wa kivuko hiki.
Mheshimiwa
Vile vile, ili kuongeza ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam, tumefungua kituo cha huduma ya pamoja, yani one stop shop, kinachofanya kazi masaa 24 kwa siku. Sanjari na hili, tumedhibiti vitendo vya kiuhalifu bandarini, na ndiyo maana tulifanya mabadiliko mapya na tukamteua mtendaji mkuu wa bandari Injinia Kakoko, sifahamu kama yuko hapa, anajitahidi sana kufanya kazi zake vizuri. Pia ili kuboresha na kurahisisha upitaji wa watu na mizigo, Kwenye mipaka yetu tumefungua kituo cha huduma za pamoja mpakani pale Mtukula. Lakini tumepunguza pia mambo ya kusimamishwa simamishwa mizigo barabarani kwa kila mahali, ili pawe pana cheki pointi zisizozidi 3 kutoka hapa mpaka Uganda. Zaidi ya hayo, tumeanzisha huduma za usafiri wa anga kati ya nchi zetu, ambapo kuna safari ya moja kwa moja kupitia mashirika yetu ya ndege ya Air Tanzania na Uganda Airlines. Na katika hili namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa MUSEVEN kwa jitihada zake kubwa anazozifanya.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.